Habarini za asubuhi wapenzi wa Tanzania. Leo ikiwa ni Oktoba tarehe 26 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti letu la Risasi. Gazeti la Risasi kwa za mbele nasema kwamba kumekucha tena, Zari amvua nguo Tanasha. Adai milioni 30 ya mtoto Woya yaibua gumzo. Esther aanika ugumu wa kulea. Tukigeuza kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Aponza akiongea na simu, Nandi ahamia jumba la kifalme. Tukitoka hapa tuna gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele nasema kwamba Zahir ashusha presha, mastaa Yanga watoa ahadi. Magoli nidhamu ni tatizo kubwa Simba. Tukigeuza kurasa za nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba aletwe, huyo anaitwa Stochers ataka United imsajili Mesut Ozil. Tukienda gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa sasa mbele nasema kwamba Mungu yu pamoja nasi. Hicho ni kikosi cha Yanga. Yanga matumaini kibao, ushindi mnono vs Pyramid. Serikali yatia mkono tiketi za gombewa kama jungu. Tukigeuza nyuma gazeti la Bingwa upande wa burudani michezo nasema kwamba Madrid hawapoi kwa Mbappe. Madrid hawapoi kwa Mbappe. Amerikoroga Ibrahimovic amfichua mashabiki wa Lagos. Twende katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba waziri mkuu anasa wawekezaji 8 saa 48. Jumuiya ya kimataifa zaidi kubanwa vikwazo Zimbabwe. Wabunge wanusu ufisadi uhamiaji. Twende gazeti la michezo kurasa za nyuma nasema kwamba Sadney hati kuikosa Piramidi. Au ni Sadney. Dida kuibuka soka la ufukweni. Uondo ligi ya wanawake kuanza leo. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi nasema kwamba mwiba mwingine mchungu kwa wabunge wa upinzani. Tanzania yavalia njuga Zimbabwe kuondolewa vikwazo vya kiuchumi. Twende gazeti la Mwananchi kwa za nyuma upande wa michezo nasema kwamba Pyramid inafungika dakika hizi. Wachezaji wa Yanga hapa wakicheza hapo, habari picha hii hapo. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kurasa za mbele nasema kwamba jaji mkuu atoa somo zito msamaha wa DPP, asema sheria ya msamaha inatumika pia kwa makosa mengine yasiyo ya hujumu uchumi. Mali za balali za zua balaa, wakuu wa vituo viwili vya polisi waitwa mahakamani, msimamizi naye apelekwa selo. Twende gazeti la Mtanzania michezo nasema kwamba Samatta awashangaza Van Persie, Fernandi na Fernandi Petro Crouch. Yondani akosa mazoezi kisa chai. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba CJ awarushia kombora majaji na mahakimu, asema baadhi wanaruhusu wenzi wao marafiki kuvunja sheria kujinufaisha. Endelea kupaka taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Kotini kwa tuhuma kuiba tausi wa Ikulu. Tukigeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani nasema kwamba Pepe amkosa Emily akikoa Arsenal Europa. Yanga yaji Mwabafai Pyramids wachekelea. Waarabu hao watu wa CCM Kirumba na kusema mbona uwanja huu ni poa tu. Zahel asema kazi yao imekwisha. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele nasema kwamba ondoweni vikwazo Zimbabwe. Ondoeni vikwazo Zimbabwe. Mama Samia ataka utekelezaji mipango Sadiki si maneno. Lukuvi awataka wagombea serikali za mitaa kujifunza sheria za ardhi. Tukigeuza nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani nasema kwamba Zahel afumua kikosi Yanga, Mwarabu akingoka tu kuramba milioni 100. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele nasema kwamba Asunga anika madudu ya mahakamishna.
Makamishna. Ndege yetu mpya utata. Hii hapa habari picha. CCM wateka mapokezi yake, wahamasishana kujitokeza kwa wingi kuipokea. Kotini kwa kukutwa na tausi wa Ikulu. Tukigeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, sema kwamba Harmonize ahidi makubwa nje ndani ya Mwembe Yanga. Simba yaacha maumivu Singida, ya paa Arusha bila Zimbabwe. Yanga Vispiramidi zaigawa Mwanza. Hukumu kesi ya kina Malinzi Novemba 7. Hukumu kesi ya kina Malinzi Novemba 7. Hayo ndiyo magazeti yetu ya siku ya leo ambayo yaliyojiri. Usiache kusubscribe hapo chini utakuta kuna kitufe chekundu kimeandikwa neno subscribe au kwa Kiswahili imeandikwa fuatilia, ili uweze kuwa wa kwanza kujua yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania.